Shalom, shalom. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Ni wako Pastor Leonard Dionisi Maliti. Ninakuja tena kwako asubuhi ya leo nikiwa na ujumbe huu ambao Roho Mtakatifu anataka tukajifunze pamoja, tukasikie pamoja na tuweze kujifunza pamoja yale ambayo Roho Mtakatifu anataka kuzungumza pamoja na sisi kupitia mtumishi wake Pastor Leonard Dionisi Maliti. Roho Bwana anazungumza nami na ananipa ujumbe kwa ajili yako wewe ambaye upo sasa unanitazama, unanisikia, unanisikiliza mahali popote ulipo kwenye taifa lako. Najua kabisa mara nyingi umekuwa ukinifuata, mara nyingi umekuwa ukifuatilia chaneli yetu ya Pastor Maliti Ushuhuda, yani inaongozwa na Pastor Leonard Dionisi Maliti, na chaneli yetu ambayo imependwa na ikapewa kwa jina hilo Pastor Maliti Ushuhuda. Kwa nini tunaita Pastor Maliti Ushuhuda? Ukifuatilia katika chaneli hii utakutana na shuhuda zile ambazo nimekushazishuhudia kwa mtiririko, na shuhuda hizi mara nyingine ziko kwenye chaneli zingine na ziko YouTube kule katika chaneli mbalimbali kama vile Davista Mata, Promova TV, na pia sasa unazikuta kwenye chaneli yetu hii pendwa kabisa ya Pastor Maliti Ushuhuda. Hapo utakutana na mambo mengi, utakutana na mambo mengi kabisa kwenye chaneli hii, maana kuna mtiririko na kuna rejea kabisa za shuhuda wakati wa mahubiri, na mara nyingine ninapohubiri sehemu mbalimbali, napoombea watu na kudhihirisha na kuleta kile ambacho Mungu amekitenda kwa watu wengine pia. Hivyo niombe kabla ya kuendelea mbali, wewe ambaye unanisikiliza, ambaye unanitazama sasa hivi, niweze kumshukuru Mungu ili niweze kuletea kile ambacho Roho Mtakatifu anataka tuweze kujifunza pamoja leo. Nataka nikutie moyo na niweze kusema kuna mtu unateseka, kuna mtu unaonelewa kwa sababu ya kibali, yani nyota yako jinsi inavyong'ara. Nyota inavyong'ara, shetani huweza kusababishia matatizo kupitia nyota ile ile inaong'aa. Na nyota maana yake ni kibali. Watu wengi hutumia neno nyota. Nyota ni kibali kinachomtambulisha mtu kwamba yeye ni nani mahali popote anapoingia. Nyota inamtambulisha mtu katika ulimwengu tuliopo, hata ulimwengu wa kiroho pia. Nyota yako inaonekana katika ulimwengu wa roho, inaonekana kabisa katika ulimwengu huu wa kimwili tulionao sasa hivi. Acha niombe kabla sijaendelea, kwa kwanza kudhihirisha kusema habari za nyota, ama nyota ndio kibali kinachomtambulisha mtu. Kwa hivyo nyota yako inaweza kufanya wakati mwingine ukapitia katika hali ya mateso. Nyota yako inaweza kukufanya wakati mwingine ukapitia hali ya maumivu, hali ya kukataliwa, hali ya kuonewa, hali ya kudharauliwa. Na hii tutaiangalia kabisa kibibilia kabisa tutakapozungumzia habari za nyota ama kibali. Nyota ndio kibali. Watu wengi huzungumzia tu kusema nyota ni kibali. Kibali ndicho kinamtambulisha mtu mahali popote anapoenda. Baba Mtakatifu, Muumba mbingu na nchi, ninakushukuru kwa ajili ya wakati huu. Ninakushukuru kwa ajili wewe ni mwema. Ninasema asante kwa ajili ya wakati huu na majira haya. Asante kwa ajili ya msikilizaji wangu. Asante kwa ajili ya mpendwa huyu ambaye yupo tayari Baba kufata kipindi hiki, kufata Baba kusikiliza kutoka kwako. Roho Mtakatifu, ninakuomba kaupe ujumbe huu nguvu, kaupe mamlaka, ukawafungue maelfu kwa maelfu kama Bwana ulivyonifungua nami niliyekuwa mganga mchawi nikitumikia ufalme wa giza. Baba, ninakushukuru kwa kuwa Bwana neno lako litapata kibali, neno lako litapata kibali, neno lako litakuwa uponyaji, neno lako litakuwa baraka, neno lako litakuwa na nguvu, neno lako litauisha, neno lako litainua, kwa sababu yuko mtu mmoja ambaye anapitia vipindi vigumu kwa sababu ya nyota na kibali chake, kwa sababu ya nyota ambayo ni kibali ambacho Bwana ulikwishaweka ndani yake kabla ya kutoka tumboni kwa mama yake. Mungu uliweka kibali, Baba uliweka kibali, na hicho kibali wakati mwingine kimeleta mateso kwenye maisha yake. Hiyo nyota yake inayong'ara na kuangaza sana, shetani anaipitia na kuleta madhara kwenye maisha yake, ama kwa jamii, ama kwa familia yake, ama katika taifa lake. Baba wa mbinguni, ninaomba sasa, niko kinyume na kila roho za uovu, ili kuondoa ule ujumbe usiwe na nguvu. Ujumbe huu ukawe na upako, ujumbe huu ukafungue watu wanaposikia, ujumbe huu ukaponye, ujumbe huu ukainue, ujumbe huu ukabariki, ujumbe huu ukafungue, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Ninafunga kazi zote za kipepo, ninazitupa chini kwa jina la Yesu, bali uweza wako Mungu ukatawale, uwepo wako Baba ukatawale, ukatawale. Tawala fikra zangu, tawala mwili wangu Baba, nisinene yaliyo yangu, bali Bwana ukanene, ukinitumia kama chombo teule cha kupuria ngano kuziweka ghalani, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaomba na kushukuru kwa kuwa Bwana utatenda yaliyo makuu kupitia ujumbe huu ambao Roho Mtakatifu nasikia akisema ndani yangu, katika jina la Yesu Baba ninaomba, amen. Haleluya, haleluya, shalom, shalom. Kwanza tumekwisha omba na ninamshukuru Mungu kwa ajili yako wewe unaonitazama na unanisikiliza mahali popote ulipo. Ni wako Pastor Leonard Dionisi, Pastor Maliti Ushuhuda, ninayekuletea ujumbe huu. Roho wa Bwana anazungumza nami na ujumbe huu ni mrefu sana. Tutazungumza kwa kuliangalia neno la Mungu, tutasoma Biblia kwa vipengele virefu sana, lakini pia nitaenda kuomba na wewe, na kupitia neno hili kutakuwa na ushuhuda na nitakuwa na mafundisho, kutakuwa na maelekezo ambayo Roho Mtakatifu kadri atazidi kuyaleta kwenye maisha yako. Sikiliza kwa makini sana unapokuwa unasikiliza. Usisikilize ukiwa unafanya mambo mengi. Unaposikiliza jumbe kama hizi, unapaswa kutulia kabisa. Ukiwa kwenye chumba, unatulia kimya kabisa na unasikiliza, na wakati mwingine unaweza ukarudia rudia. Ujumbe huu utakuwa ni mrefu sana kwa sababu ndivyo utakavyokuwa, na utasikiliza na utaendelea kuangalia. Kama nilivyotangulia kusema kwamba ujumbe wetu wa leo ni kwamba nyota yako inaweza ikakusababishia matatizo makubwa. Nyota yako inaweza ikakusababishia adui kukuleta kwenye mateso, adui kukusababishia kukuonea, adui kukuletea mateso, adui kukuletea majaribu kwa ajili ya nyota yako, yaani kile kibali chako. Kibali kitakutambulisha, kibali kinamtambulisha mtu jinsi alivyo kutoka ndani mpaka nje. Kwa hivyo kibali kinamtambulisha mtu kuweza kupokea baraka, kupokea na kupokea na kupokea na kukubalika na kuaminiwa na kuaminiwa na kuaminiwa kila mahali atakapoenda. Hivyo ndi ile nyota. Watu wengi husema nyota, na mimi nitazungumza nyota yako. Nyota yako inaweza kukutambulisha mahali popote utakapoenda, kama ilivyoonekana nyota ya Yesu kila mahali walipokuwa wakienda, nyota ya Yesu ilionekana ikionyesha kwamba yuko mahali fulani. Hivyo nyota yako pia inaonyesha mahali gani upo kwa wakati huo, na ile nyota yako inavyoonekana na kung'ara, si wote watakavyoipenda. Wako wengi watakaoipenda, lakini pia wako wengi wasioipenda. Adui anawatumia wale wale watu ili kuja kuletea madhara au kuja kuletea magonjwa au kuletea matatizo. Hivyo nyota inaweza kushambuliwa ama kutafutwa kuibiwa. Na nyota inaibiwaje? Leo nitakuelekeza na nitakuambia kadri ya Roho Mtakatifu atakavyofundisha. Amen. Tutaangalia kwa hichi kitabu cha Esther sura ya pili, tutasoma kadri ya Roho Mtakatifu atakavyoniongoza, kurasa ngapi au paragrafu ngapi au aya ngapi, ni kutokana na Roho Mtakatifu atakavyonishuhudia nitakapofika, nitakapokuwa naeleza. Lakini tunaanza kuona habari za Esther ambaye alifanywa kuwa malkia huko Shushani ngomeni. Baada ya Shushani ngomeni huko, Biblia inasema hivi, mstari wa kwanza katika sura ya pili: baada ya hayo hasira yake mfalme Asuero ilipotulia, alimkumbuka Vashti na vile alivyotenda na yale yaliyoamriwa juu yake. Basi watumishi wa mfalme waliomhudumia walimwambia mfalme na atafutiwe mabikira vijana wazuri, naye mfalme aweke wasimamizi katika majimbo yote ya ufalme wake, ili awakusanye pamoja mabikira vijana wazuri wote waende Shushani ngomeni kwenye nyumba ya wanawake mikononi mwa Hegai. Amri ikatoka. Tunaona kwamba mstari wa kwanza umetueleza kwamba hasira za mfalme zikatulia kwa ajili ya Vashti. Vashti alikuwa malkia katika ua wa mfalme, alikuwa akitumika, lakini alifanya yasiyopendeza, na Asuero alimkasirikia na akamwondoa katika kiti kile cha umalikia. Ndipo wale watumishi waliokuwa katika nyumba ya kifalme ya mfalme waliokuwa wanamtumikia mfalme wakamwambia mfalme, basi tena waende wachaguliwe mabikira, mabinti mabikira waletwe tena na wawekewe msimamizi katika kila jimbo au katika zile nyumba za wasimamizi. Wapi huko walikuwa vijana hao wazuri wote waende Shushani ngomeni kwenye nyumba ya wasimamizi wa nyumba ya kifalme ambaye alikuwa ni Hegai, aliwekwa kama msimamizi wao wale wanawake mabikira au wale mabinti mabikira kwenye kuwalinda wanawake. Tena wasichana, msichana atakayempendeza mfalme na awe malkia badala ya Vashti. Neno hilo likampendeza mfalme, naye akafanya hivyo. Neno hilo likampendeza mfalme. Hapa nitazungumzia habari ya mfalme. Mfalme wakati wote alikuwa amesimama badala ya Mungu katika ufalme au katika kutenda kwake. Hivyo wakati huu tunaweza tukazungumzia yuko mfalme mmoja, ni Mungu Baba wa mbinguni. Na haya mazungumzo yote yanaeleza habari za ufalme wa Mungu, ufalme wa Mungu utakayekuja, kwamba mfalme akapendezwa. Akapendezwa. Tunaona hapa kuna habari ya neno hilo likampendeza mfalme, naye akafanya hivyo. Mstari wa 5 unasema hivi: basi palikuwa na Myahudi mmoja huko Shushani ngomeni, jina lake Mordekai bini Yairi bini Shimei bini Kishi. Huyu alikuwa na majina yakitambulishwa kama mara tatu hivi, wa kabila la Benjamini. Huyu alikuwa wa Benjamini la Benjamini, kabila la Benjamini, alikuwa ni Myahudi katika kabila la Benjamini, na inaonekana ni kutoka ule mtoto wa Yakobo anayeitwa Benjamini kwa Raheli, ni kabila hilo, alikuwa wa kabila hilo. Tutambue kwamba Benjamini alizalisha kabila la Benjamini, ambaye kwamba amechukuliwa mateka kutoka Yerusalemu miongoni mwa wafungwa waliochukuliwa pamoja na Yekonia mfalme wa Yuda, ambaye Nebukadreza mfalme wa Babeli aliwachukua. Hapa tunaona kipindi hicho walikuwa wamechukuliwa Wayahudi na Mordekai alikuwa amechukuliwa na yeye pamoja na Yekonia aliyekuwa mfalme wa Yuda. Kipindi hicho Nebukadreza alichukua mateka akawapeleka mpaka Babeli, wakakaa huko Babeli chini ya utumwa. Naye alikuwa amemlea Hadasa, yani Esther, binti wa mjomba wake, kwa kuwa hana baba wala mama. Naye msichana huyu alikuwa na umbo zuri na uso mwembamba na uso mwema, ya uso mwema. Nao walipokufa baba yake na mama yake, yule Mordekai alimtwaa kuwa binti yake yeye. Basi ikawa wakati iliposikiwa amri ya mfalme, ya mstari wa 8 naurudia. Basi ikawa iliposikiwa amri ya mfalme na mbiu yake, wasichana wengi walikusanyika huko Shushani ngomeni mikononi mwa Hegai. Esta naye aliingizwa katika nyumba ya mfalme mikononi mwa Hegai mwenye kuwalinda wanawake. Kipindi hicho walichukuliwa wasichana wengi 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 wengi, na wale wakakusanywa wakapelekwa mikononi mwa Hegai ambaye alikuwa mlinda wasichana au mtunza wasichana katika nyumba ile, katika ua wa mfalme. Na Esther pia Asuero, Mordekai akuona kushindwa, naye akampeleka huyu Hadasa ambaye ni Esther, ambaye Biblia inamtaja alikuwa na umbo zuri na aliona alikuwa na ni mwema, naye akapelekwa mbele wa ule ua wa wanawake wengine na kwa Hegai mwenye kuwalinda wanawake wote miongoni mwao. Yule mwanamwali akampendeza, akampokea fadhili kwake. Mstari wa 9 unasema hivi, yule mwanamwali akampendeza. Ngoja nirudie kidogo mstari wa 8 kwenye B yake. Mwa Hegai. Esther naye aliingizwa katika nyumba ya mfalme mikononi mwa Hegai mwenye kuwalinda wanawake. Yule mwanamwali akampendeza, Akapokea fadhili kwake, naye akampa upesi vifaa vya utakaso pamoja na posho lake na vijakazi saba walio haki yake na wa nyumbani mwa mfalme. Sikiliza mstari wa 9. Alipokuwa ameingizwa Esther kwa Hegai, kibali cha Esther kilionekana mapema. Yaani nyota ya Esther ilionekana mapema, iling'ara mapema. Akapata kitu kinaitwa fadhili kwake, naye akampa upesi vifaa. Nyota yako inaweza kukupa baraka au kukutambulisha mapema, maana ndiyo kibali. Nyota ni kama kibali, ni kama vile namba ya NIDA, ni kama vile passport, ni kama vile passport ama visa inavyoweza kumtambulisha mtu katika ule utaifa anaoenda. Ni kama vile passport inavyoweza kumtambulisha mtu katika nchi isiyo ya kwake. Hivyo nyota ni kama passport. Nyota ni kibali cha kusafiria. Nyota ndio kibali cha kusafiria kwenda sehemu, kutoka sehemu kwenda sehemu. Hivyo nyota ni kibali cha kuweza kukutambulisha kwenye kila ofisi au mbele za watu. Unapoenda mahali popote, unaionyesha ile passport yako ama kile kibali. Kwa hivyo nyota ni kibali, ni kibali kinachoweza kumtambulisha mtu anapoenda mashariki, anapoenda magharibi, anapoenda kusini, anapoenda kaskazini. Hivyo nyota itamtambulisha mtu huyo kwamba yeye ni wa aina gani, na itaweza kumleta katika hali ya uzuri, kumleta katika hali njema au katika hali mbaya kwa wale maadui. Kwa hivyo nyota yako inawindwa wakati wote kwa sababu inakutambulisha. Esther nyota yake inamtambulisha kwa Vashti, na haraka anapewa vifaa vya utakaso, akapewa na posho, akapewa na wajakazi wa kwenda naye kukaa katika ua wa kifalme. Sikiliza, kuna watu wengi nyota zenu ziliwatambulisha. Kuna watu wengi nyota yako iling'aa, lakini wakati mwingine nyota yako imekuleta kwenye hali ya mateso, na adui anaishambulia ile nyota yako. Adui amekuwa akipitia kwenye nyota yako ile ile, yani kwenye kile kibali, ili kukiondoa, kukuleta kwenye madhara. Adui anaweza kushambulia kupitia nyota yako. Nyota yako inaweza kuleta sehemu nzuri, na nyota yako ile ile inaweza kuleta sehemu mbaya, kama adui atakavyoanza kuiona na kuzidi kupambana nayo ili aweze kukuondolea kwenye uzuri akulete kwenye ubaya. Tutaona kwanza kwa Vashti, huyu Hadasa ambaye ni Esther, na Hegai msimamizi wa wanawake. Kwanza tu inaanza kung'aa, kibali kile kinaanza kung'aa, nyota yake inaanza kumtambulisha kwamba ni mtu wa aina gani, anapewa vifaa vya haraka. Kwa hivyo nyota yako inaweza kukufanya ukaona baraka za Mungu kwa haraka kabisa. Nyota yako inaweza kukufanya ukapendwa na watu. Nyota yako inaweza kufanya ukainuliwa haraka na ukapewa watu wa kuwa pamoja nao. Kwa sababu gani? Nyota yako inakuvutia baraka. Nyota yako itakuvutia watu wa kuambatana nao. Nyota itakuvutia watu watakao kubariki. Nyota itavuta watu ambao watakubariki, ambao watakuinua kwa njia mbalimbali. Huwezi kuinuka tu kirahisi rahisi. Ni nyota, kile kibali. Nazungumza hivi, kuna mtu sasa hivi unaona, unaanza kupata picha. Esther, walipoalikwa wanawake wengi mabikira, mabinti mabikira kuletwa katika ua wa kifalme na kwa msimamizi ambaye alikuwa ni Hegai. Wakati wamefika na Esther akaletwa, ambaye alilelewa na Esther alikuwa hana baba wala hana mama, walikuwa wamekufa, alibaki yatima, lakini alikuwa na mjomba wake anaitwa Mordekai. Mordekai akamlea Esther, na Mordekai alimlea vizuri, na huku mbele Biblia itatoa majibu, inasema kwamba Esther alikuwa anamsikiliza sana Mordekai, kila alichokuwa akimwelekeza alikuwa anamsikiliza. Kwa hivyo kibali chake au nyota yake ilizidi sana kung'ara ndani yake. Hapa tunaona kwa haraka haraka Esther mstari wa 9 unasema tayari akapewa hadi vijakazi, akapewa hadi wafanyakazi chini yake. Kibali chako kitaweza kukuletea watu ambao watakutumikia, watafanya pamoja na wewe. Kazi yako itakuwa nyepesi kwa sababu ya kibali kilicho ndani yako. Kibali chako kitakufanya upendwe na watu.
Lakini pia vile vile kibali chako kinaweza kukufanya ukachukiwa na watu. Hii ninataka nikuthibitishie. Hii ilianza tangu enzi za Yesu. Yesu mwenyewe nyota yake ilipoonekana, Herode akiwa mtawala alianza kuiona ile nyota na akatumia wajumbe wale ambao walikuwa ni mamajusi, watabiri, wataalamu wa nyota, wasomaji wa nyota, wakawaambia mkiona ile nyota basi mwende mlete taarifa. Tunaona kupitia nyota hii ya Yesu ambayo ilikuwa imesimama, kupitia hiyo nyota ya Yesu watoto wengi wakafa na Yesu mwenyewe akahamishwa akaenda sehemu nyingine. Kwa hivyo nyota yako pia inaweza kuleta watu wengine kwenye mateso au kuleta kwenye hali ya uharibifu, lakini sio kwamba ilikuwa ni mbaya, lakini kwa uzuri tu, lakini ikawaleta watu kwenye ubaya. Kwa sababu nini? Adui anasimama akiona ile nyota inang'ara, anaenda kuishambulia, anaenda kuishambulia, anaenda kuishambulia. Kupitia nyota yako wengine wanaweza kaingia kwenye madhambi, lakini kupitia nyota yako wengine wanaweza wakabarikiwa, wengine watakuwa na baraka nyingi, watakuwa na amani kama vile Yesu alivyofanya pale msalabani. Wengi tumekuwa na amani na Mungu na tumekuwa na ujasiri kwamba tunakiendea kiti cha rehema kwa ujasiri ili tupate neema ya kutusaidia hata wakati wa baadaye, kwamba tunatambua kwamba tutakuwa na uzima wa milele kupitia damu ya Yesu Kristo, kupitia Kristo Yesu ambaye alikuwa na nyota iliyong'ara mpaka akaenda msalabani. Okay, nadhani picha unaanza kuipata. Nazungumzia nyota ambayo ni kibali. Aha, hebu twende. Hii tutaiangalia. Tuendelee kwenye mstari ule wa 10. Biblia inasema, walakini Esther hakudhihirisha kabila yake wala jamaa yake, kwa maana ndivyo alivyomwagiza Mordekai asiwadhihirishe. Mordekai alikuwa amemwambia Esther anapoenda huko kwenye ua wa mfalme au mahali popote atakapoenda katika ule ua wa wanawake au mabinti mabikira, asidhihirishe kabila yake wala asidhihirishe ujamaa wake, yeye ni wa aina gani. Hilo alimuonya, na ilikuwa ina maana tu, sio vizuri sana kila mahali unapoenda kujitambulisha tambulisha, kujiuzurisha uzurisha. Ilikuwa ina maana kwamba yeye lazima atii yale maelekezo. Na yule na mstari wa 11, na yule Mordekai akawa akitembea kila usiku mbele ya ua wa nyumba ya wanawake. Mordekai akuacha kutembea kila siku katika ua mbele ya ua wa nyumba ya wanawake ili ajue hali yake Esther, na hivyo atakavyo yataka, na hali yake Esther na hayo yatakayompata. Hivyo alikuwa akitembea tembea ili ajue na yale yatakayompata katika ule ua wa wanawake. Basi ilipowadia zamu yake, mwanamwali mmoja wapo aingie kwa mfalme Asuero ili akiisha kufanywa sawasawa na sheria ya wanawake miezi 12, yani ndivyo ilivyotimia siku zao za utakaso, miezi 6 kwa mafuta ya manemane na miezi 6 kwa manukato na vifaa vya utakaso. Walikuwa na vifaa vya utakaso, walikuwa na mafuta ya manemane kwa ajili ya utakaso kipindi hicho. Kwa hivyo mwanamwali alikuwa anapakwa hivyo ama kutakaswa na hayo na kupewa vifaa vya utakaso zaidi kwa ajili ya utakaso wa yule mwanamke binti bikira ambaye anatarajia na miezi kwamba kwa miezi 6 atatoka aingizwe mbele za ua wa mfalme. Ndivyo ilivyokuwa desturi yao wanawake hao. Mwanamwali huingia hivyo kwa mfalme kila atakacho upewa kwenda nacho kutoka katika nyumba ya wanawake ili kuingia katika nyumba ya mfalme. Huenda jioni na asubuhi urudi nyumbani kwa nyumba ya pili ya wanawake, mikononi mwa Shamgazi, msimamizi wake mfalme, mwenye kuwalinda masuria. Na hapa kulikuwa na mwingine anaitwa Shamgazi ambaye naye alikuwa anawalinda wanawake walioko kwenye nyumba ya ua ya mfalme, mwenye kuwalinda masuria wale masuria. Wala haingii tena kwa mfalme isipokuwa amempendeza mfalme, naye anaitwa kwa jina. Hawezi kuingia kwenye nyumba ya ua wa mfalme au mbele za mfalme, bali mpaka aitwe kwa jina, ndiye atakayeingia kwenye nyumba ya mfalme, atakayempendeza mfalme.
Hebu tuangalie mstari wa 15. Hata ilipowadia zamu yake Esta binti Abigaili mjomba wa Mordekai, ambaye alimtwaa kuwa binti yake, ili aingie kwa mfalme, yeye hakutaka kitu ila vile alivyoagizwa na Hegai msimamizi wake mfalme, mwenye kuwalinda wanawake. Naye huyu Esta alikuwa amepata kibali machoni pa wote waliomuona. Tunamwona Esta ilipofika zamu yake na aliingia na vile ambavyo tu Hegai alimtaka kuingia navyo, na Biblia inatuweka wazi kusema kwamba huyu Esta ambaye alikuwa amelelewa na Mordekai mjomba wake, na Mordekai alikuwa ametaka aingie katika na yeye katika ile ligi, yani ile Olympic, yani yale mashindano ya kuchaguliwa nani atakuwa bora, nani atakuwa bora, nani atakuwa bora katika kuchaguliwa aende akakae katika ua wa kifalme. Esta alionekana kwamba amepata kibali mbele za watu wote. Ndivyo mstari wa 15 unatuambia wazi kabisa kwamba Esta alionekana kwamba Esta alikuwa amepata kibali machoni pa wote waliomuona. Watu wote waliokuwa wamemuona waliona kibali machoni pa Esta. Hivyo kibali chako, nyota yako inaweza kuchafuliwa na adui ili wewe usionekane. Sikiliza ninachokueleza leo. Esta alikuwa ameona kibali machoni pa wote. Machoni pa wote. Nyota yako inakutambulisha mbele za watu, wawe wakubwa wawe wadogo, utaona kibali. Nazungumza hivi, kuna mtu anaona ulikuwa na kibali sana, lakini wakati mwingine kibali chako sasa hivi kimefifia. Sasa hivi hauna kibali, kimefifia. Wakati mwingine ulikuwa unapendwa ofisini na mabosi, ulikuwa unapendwa na watu, lakini nini nataka kusema kwamba nyota yako pia inawindwa, nyota yako inashambuliwa, nyota yako inaweza kukuletea matatizo, nyota yako inaweza kukandamizwa, kuchafuliwa. Nyota ndio kibali. Kibali kikichafuliwa huwezi kupata chochote. Kitambulisho chako kikichafuliwa huwezi kupeleka chochote wakakuamini kama ni wewe. Lakini kikiwa kina majina, kina kila kitu na namba za kile kitambulisho kinatoka katika hiyo ofisi au hiyo passport, itakutambulisha mahali popote utakapoenda na itakutambulisha kila utakapoingia na kutoka. Hivyo nyota ya Esta ilikuwa inang'aa, ilianza kumtambulisha. Anasema iliweza kumpatia kibali machoni pa wote waliomuona. Kwa hivyo nini maana yake? Kulikuwa na baraka, kulikuwa na kibali ndani yake. Nyota yake ilileta kibali kikubwa ndani yake. Hebu tuendelee mstari wa 16 tuone Biblia inasemaje. Basi Esta alipelekwa kwa mfalme Asuero. Mfalme alikuwa ni Asuero. Esta akapelekwa mbele za mfalme Asuero katika nyumba ya kifalme. Mwezi wa 10 ndiyo mwezi wa Tebesi, mwaka wa 7 wa kumiliki kwake. Ulikuwa ni mwaka wake wa 7 wa kumiliki kwake mfalme Asuero. Esta anapelekwa mbele za mfalme Asuero mwaka wa 7 wa kumiliki kwake, anapelekwa katika ua wa kifalme. Sikiliza hii, huyu mfalme naweza nikamfananisha na mfalme anayetulia naye sasa ni Baba wa mbinguni, na huyu alikuwa anasimama kwa zamu ya mfalme kama mfalme mkuu ni Mungu peke yake. Hebu tuangalie mstari wa 17. Wa kumiliki kwake. Mfalme akampenda Esta kuliko wanawake wote. Mfalme alipomwona Esta alimpenda kuliko wanawake wote. Kilichomtambulisha Esta ni ile nyota iliyokuwa ndani yake. Maana tunaanza kuona mstari wa 16 kwamba watu, mstari wa 15 kwamba alipata kibali machoni pa watu wote waliyemtazama. Mfalme naye alipomtazama aliona kibali ndani ya Esta. Oh, kibali kinaweza kutambulisha, aidha kibali kinaweza kaleta uadui na kaleta maumivu kwenye maisha yako. Tutaona baada ya hapo. Lakini tunawezaje kulinda kibali? Tunawezaje kushinda kibali chetu kisiweze kuharibika au kuletewa uadui na kuangamizwa? Ni pale tu tutakapomtegemea Mungu, na Biblia katika paragrafu hizi zinatuonyesha jinsi adui alivyoinuka na jinsi walivyoshinda, Esta alivyoshinda pamoja na Wayahudi wote waliokuwa Shushani ngomeni. Esta alipata kibali kwa mfalme na ikidhihirisha hata mfalme wa mbinguni alipata kibali kwake. Hebu tuangalie mstari wa 17.
unavyosema. Mstari wa 18. Ya, mstari wa 17 tuendelee. Mfalme akampenda Esta kuliko wanawake wote, naye akapata neema na kibali machoni pake kuliko mabikira wote. Basi akamtia taji ya kifalme kichwani pake, akamfanya awe malkia badala ya Vashti. Tunaona mambo haya, nazungumzia nyota. Nyota yako itakutambulisha kila mahali utakapoenda, utakapoingia. Nyota yako itakutambulisha, utapata kibali. Iwe ni unaomba kazi, iwe unaomba ajira mahali popote, iwe unafanya biashara, iwe unaomba kuinuliwa kwako au juu ya jamii yako, itatokea kibali. Nini? Nyota. Nyota inakutambulisha wewe ni mtu wa aina gani. Nyota ni kibali ambacho Mungu anaweka ndani ya mtu. Hiyo hiyo nyota shetani anaiona na anaitamani ili aweze kuing'oa, aweze kuitumia kwenye mambo yake. Shetani ataing'oaje kutoka kwako aweze kutumia kwenye mambo yake? Ndio pale watakapokuja watu ambao atawaingizia roho chafu, roho mbaya, waweze kuiba, waweze kushindana kupitia uchawi, kupitia mambo ya giza, kuichafua nyota yako ili kukuleta kwenye mateso. Oh, nisikilize vizuri mpendwa. Watu wengi wamepoteza kibali, watu wengi wameharibiwa nyota. Sasa hivi kila mahali anapoenda kitu hakifanyiki, kila anachofanya akiendi, akiingia kuomba kazi haipati, akifanya hiki akiendi. Magonjwa na msongo wa mawazo vimemkandamiza. Sikiliza, nyota, kibali. Esta anapata kibali mbele za mfalme. Esta huyu, kumbuka, walikuwa ni watumwa waliokamatwa, wamewekwa chini ya ulinzi kama watumwa. Kumbuka watu hao wako ngomeni Shushani, ni mateka, na mateka au watumwa wakati wowote ni mkimbizi, hawezi kupata kibali mahali popote anapoenda. Lakini Esta kibali kinang'aa, mfalme akampa kibali kuliko wa mabikira wote walioko kule Shushani ngomeni. Esta anapata kibali mbele za mfalme na akawekwa nafasi badala ya Vashti ambaye alikuwa bikira aliyekuwa karibu sana katika umalkia wake kumtumikia kule kwenye ua wa mfalme. Ndipo mfalme alipomfanyia karamu kubwa mfalme alipowafanyia karamu kubwa maakida wake wote. Sikiliza, na watumishi wake, yani karamu ya Esta, yani karamu ya Esta. Akafanya msamaha katika majimbo yote kutoka, akatoa zawadi sawasawa. Hapo akafanya karamu ya Esta na wale maakida akawafanyia karamu. Maakida walikuwa ni walinzi wanaomlinda mfalme, waliokuwa wanalinda mfalme, wanalinda ule ua wa kifalme, maeneo yote, mazingira ya kifalme, maakida. Hebu tuendelee. Mordekai akagundua njama. Mordekai katika ile karamu aligundua njama. Njama gani? Biblia inatuambia mstari wa 19. Basi mabikira walipokusanyika mara ya pili, Mordekai alikuwa akiketi malangoni pa mfalme. Esta alikuwa hajadhihirisha jamaa yake wala kabila yake kama vile Mordekai alivyomwagiza, kwa maana Esta alikuwa akiyashika maagizo ya Mordekai vile vile kama wakati alipolelewa naye. Biblia inasema Esta alipokuwa kule uwani Shushani ngomeni, alikuwa bado mbele za mfalme, alikuwa hajatambulisha jamaa yake, yani kina Wayahudi wenzake alikuwa hajawatambulisha, na aliweza kukaa kimya na alitunza maagizo. Alikuwa anaweza kutunza maagizo kama alivyoagizwa na mfalme, no, kama alivyoagizwa na mjomba wake Mordekai, na alivyolelewa ndivyo alivyolelewa kwa makuzi hayo. Kwa hiyo hakuweza kufanya chochote kile ambacho alikuwa hajaambiwa kufanya. Alipoambiwa usifanye, hakufanya. Kwa hiyo inatufundisha kwamba kutunza maagizo ni vizuri, kwamba tuweze kusimamia yale ambayo tu Tumepewa kuyaweza kuyaweka wazi. Kamba yako wazi, tuyaache katika asili, maana hayo sio wakati wake. Wakati wake atadhihirishwa. Mstari wa 21. Ikawa siku zile Mordekai alipokuwa akiketi malangoni pa mfalme maliwali wawili, aliketi malangoni pa wafalme wawili. Mordekai alipokuwa katika ngoja nirudie. Ikawa siku zile Mordekai alipokuwa akiketi malangoni pa mfalme wawili katika wasimamizi wake mfalme, Bigthana na Tereshi wangojea mlango, waligazibika wakataka kumpelekea mikono mfalme Asuero. Tunaona kisa hichi mstari wa 21. Wakati huo Mordekai alikuwa anasimama malangoni pa ua wa mfalme, lakini palikuwa na wawili ambaye anaitwa Bigthana na Tereshi, walikuwa wanangojea mlangoni, wale wakaribishaji watu ndani. Hawa walitaka kumpelekea mikono Asuero, na ilikuwa si sheria kumpelekea mkono mfalme, ilikuwa hairuhusiwi. Lakini mikono yao ilikuwa ni ya ghadhabu, kwa sababu wamemwona Mordekai ana kibali pia kusimama mbele za nini? Za ua wa mfalme, au ni malangoni pa ua wa mfalme. Hii iliwaletea shida. Mstari wa 22, basi Mordekai akapata kulijua jambo hilo, naye akamjulisha Esta malkia, naye Esta akamwambia mfalme Asuero habari hiyo kwa jina la Mordekai. Esta alipopata habari hii iliyotoka kwa mjomba wake Mordekai, naye Esta alienda kumjulisha Mordekai kupitia jina la alienda kumjulisha Asuero mfalme kwa jina la Mordekai kwamba Mordekai ameniambia 1 2 3, katika kule malango kuna watu wamegazibika, Bigthana na Tereshi wamegazibika kwa ajili ya jambo fulani hivi. Hebu tuendelee. Mstari wa 23. Na jambo hilo lilipochunguzwa na hakika ikapatikana hao wote wawili wakatundikwa juu ya mti. Hayo pia yakaandikwa katika kitabu cha taarifa mbele ya mfalme. Hao watu wawili nao wali tayari kibali tu kilipoanza kuonekana wakaanza kugazibika. Kwa nini? Kwa nini Mordekai? Kwa nini Mordekai anakaa hapa malangoni karibu na ua wa mfalme? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Ila ikaanza kuinuka. Tunazungumzia kibali kinaweza kikakuletea matatizo. Kibali kinaweza kikaleta mauaji kabisa. Kibali kilileta mauaji kwa Agagi, kwa huyu mtu anaitwa Bigthana na Tereshi. Hawa waligazibika kwa sababu ya kibali kilichoonekana tu kwa Mordekai kuwa pale langoni na Esther, sio kingine. Alivyoamuru mfalme kwa habari zake, bali Mordekai hakuinama kumsujudia, bali watumishi wa mfalme waliketi malangoni pa mfalme wakamwambia Mordekai, mbona wewe waihalifu amri ya mfalme? Ikawa waliposema naye kila siku asiwasikize, wakamwarifu Hamani ili kuona kama mambo yake Mordekai yatasimama, maana alikuwa amewaambia ya kuwa yeye ni Myahudi. Hata Hamani alipoona ya kwamba Mordekai ainami wala kumsujudia, alighadhibika sana, akaona si shani kumtia mikononi Mordekai peke yake, maana wamemjulisha kabila yake Mordekai. Kwa hiyo Hamani alitakiwa kuangamiza Wayahudi wote waliokuwa wakikaa katika ufalme wote mzima wa Asuero, yaani watu wake Mordekai. Basi mwezi wa kwanza ndiyo mwezi wa Nisan, Mwaka wa 12 wa mfalme Asuero wakapiga Purimu, yaani kura, mbele yake Hamani siku kwa siku na mwezi wa mwezi hata mwezi wa 12, ndio mwezi wa Adari. Basi Haman akamwambia mfalme Asuero, kuna taifa moja waliotawanyika na kukaa mahali mahali katikati ya mataifa walioko katika majimbo yote ya ufalme wako, nao sheria zao zimefarakana na sheria za kila taifa, wala hawazishiki amri za mfalme. Kwa hiyo haimpasi mfalme kuchukuliana nao. Basi mfalme akiona vema na iandikwe kwamba waangamizwe, nami nitalipa talanta 10,000 za fedha mikononi mwao watakaosimamia shughuli hiyo waziweke shughuli hiyo. Nasema watakaozifanya hizo shughuli hiyo waziweke katika hazina za mfalme. Ndipo mfalme alipoivua pete yake mkononi akampa Haman bin Hamedasa Mwagagi, adui ya Wayahudi. Kisha mfalme akamwambia Haman, hiyo fedha umepewa na watu, pia fanya uonavyo vema. Basi waandishi wa mfalme wakaitwa siku ya 13 ya mwezi, wakaanza mwezi wa kwanza, na barua zikaandikwa kama vile Haman alivyoagiza, yote kwa malkia, kwa maakida, sio kwa malkia, sorry, kwa maakida wa mfalme na waliwali waliokuwa juu ya kila jimbo na wakuu wa kila taifa na kuu wa jimbo kwa mwandiko wawe na kila taifa kwa lugha yake, zikaandikwa kwa jina la mfalme Asuero na kutiwa muhuri kwa pete yake. Barua zikapelekwa kwa mikono ya matarishi mpaka majimbo yote ya mfalme kugawanyika Uyahudi wote, kuwaangamiza Wayahudi wote na kuwaua na kuwaficha vijana kwa wazee, watoto kwa wachanga na wanawake pia. Siku moja, yaani siku ya 13 ya mwezi na wa 12, ndiyo mwezi wa Adari na Uyahudi, mwezi wa Adari, na kuyachukua mali yao kuwa nyara. Nakala ya andiko ya kupigwa mbiu katika kila jambo ilitangazwa kwa mataifa yote wawe tayari siku ile ile. Matarishi wakaondoka wakaenda haraka kwa amri ya mfalme, ikapigwa mbiu huko Shushani ngomeni. Mfalme Haman ngomeni, mfalme na Haman wakaketi ili kunywa divai, bali mji wa Shushani ukafadhaika. Basi Mordekai alipojua mambo yote yaliyofanyika, alizirarua nguo zake, akajivika magunia pamoja na majivu, akatoka hata akafika katikati ya mji, akalia kwa sauti kuu ya uchungu. Pia akafika hata mbele ya lango la mfalme, maana hakuna awezaye kuingia ndani ya lango la mfalme hali amevaa magunia. Na katika kila jambo ambalo amri ya mfalme na mbiu yake imewasili, palikuwako msiba mkuu wa Wayahudi na kufunga Kulikuwako na msiba mkuu kwa Wayahudi na kufunga na kulia na kuomboleza, hata wengi wakalala juu ya gunia na majivu. Basi wajakazi wake Esta na wasimamizi wake wa nyumba wakajibu wakampasha habari, naye malkia akahuzunika mno, akampelekea Mordekai mavazi ili kumvika na kumwondolea gunia lake, walakini yeye asikubali. Kisha Esta akamwita Hataki, msimamizi wa nyumba mojawapo ya mfalme, aliyemwagiza kumhudumu Esta, akamwambia akamtuma kwa Mordekai ili ajue mambo hayo na maana yake nini. Basi yule Hataki akatoka nje akamwendea Mordekai kwenye uwanda wa mji uliopo mbele ya malango ya mfalme, naye Mordekai akamweleza yote yaliyompata na hesabu ya fedha Hamani aliyekabidhi na ile fedha Hamani aliyekabidhi kulipa katika hazina ya mfalme ili Wayahudi waangamizwe. Pia akampa na nakili ya andiko ya mbiu ya kuangamiza iliyotangazwa Shushani ili waangamizwe Esta ili Shushani ili amwonyeshe Esta na amweleze tena waingie kumweleza tena awaagize aingie kwa mfalme kumsihi na kuombea watu wake. Basi Hataki akaja akamwambia Esta maneno ya Mordekai. Ndipo Esta akasema na Hataki akamtuma tena kwa Mordekai akasema, Wayahudi wote wa ufalme wajua sana hata na watu wa majimbo ya mfalme ya kwamba mtu yeyote akiwa mwanamume au mwanamke atakaye mjia mfalme katika ua wa ndani wala hakuitwa, kuwa sheria moja kwake ni kubwa auawe, isipokuwa yeye ambaye mfalme atamnyoshea fimbo ya dhahabu ili apate kibali, ili mfalme atapata siku 30. Basi wakamwambia Mordekai maneno ya Esta, naye Mordekai akaagiza waende wampelekee Esta jibu la kusema, wewe usijidhanie kwamba utasalimika wewe peke yako hapo Shushani ngomeni, kwamba hata wewe utakufa, utaangamia. Yaani ujumbe huu ukapelekwa kwamba Mordekai akamwambia Hataki aliyekuwa msimamizi aliyopewa kule Esta akaye akimsimamia, kumsaidia, kumwandalia chakula au kumwandalia pa kulala, kwamba aende awaambie tena Esta kwamba we Esta, usijizanie wewe kwenye ua wa mfalme ndio utabakia, sababu amri hii imetolewa na imeshapelekwa mpaka kwa mfalme, na mfalme ameshapewa na rushwa, yani pesa kwa ajili ya kuangamiza. Hamani amekwisha pewa kibali na pete amepewa madaraka ya kuangamiza Wayahudi wote, na mbiu imeshapigwa. Hivyo nini cha kufanya? Tusikilize. Basi naye Mordekai akaagiza kumpelekee Esta jibu la kwamba kusema, wewe usijizanie kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote, kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo utakapowatokea Wayahudi msaada, ndipo kutakapowatokea. Ngoja nirudie. Kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na malango na mlango wote wa baba yako. Walakini ni nani ajuaye kama wewe hukujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huu? Basi Esta akawatuma ili wamjibu Mordekai. Esta akawatuma tena wale wajumbe waende kumjibu Mordekai, uende ukawakusanye Wayahudi wote waliopo Waliopo hapa. Esther akatuma ujumbe akasema tena waende wakusanye Wayahudi